Hii ni Afya na Maisha. Leo tunaangazia zaidi tatizo la kutokushika mimba kwa kina mama ama wanawake au mimba kuharibika. Sio siri, kuna baadhi ya kina mama wamekuwa na tatizo hili la kutokushika mimba, au wapatapo ujauzito, ujauzito huo huweza kuharibika na huweza kuambulia patupu. Kuna baadhi yao ndoa zao zimeweza kuvunjika kabisa na kujikuta hawana tena ndoa na kuangua kilio dhidi ya kuvunjika kwa ndoa juu ya tatizo hili la kutokupata ujauzito. Na pengine inawezekana tatizo hili likawa liko kwa mwanaume. Kuna baadhi ya wanaume wenye uelewa mdogo hudhani kwamba tatizo hili la kutokushika ujauzito linasababishwa na wanawake wenyewe. Kikubwa kitu cha kuzingatia zaidi, kama utaona tatizo hili likiendelea kutokushika ujauzito mke wako, inakubidi uweze kufika katika kituo cha afya ili uweze kufanyia uchunguzi, au unaenda katika hospitali kwa daktari bingwa anayehusika na masuala ya uzazi ili uweze kufanyia uchunguzi zaidi, uweze kuthibitishwa kwamba je, aliye na tatizo dhidi ya kutokupata ujauzito ni mwanaume ama ni mwanamke. Baada ya kufanyiwa vipimo na daktari na kuthibitisha kwamba tatizo liko upande gani, kama itakuwa liko kwa mwanamke, basi tumia njia hii inayoenda kukuelezea hapa ili uweze kujitibu na tatizo lako liweze kuondoka. Nadhani tunapozungumzia tiba hizi, hii ni tiba ya asili, ni tiba inayotumia tiba ya mimea, virutubisho vitokanavyo na mimea halisi. Mmea mzuri si mwingine bali ni mpera. Tunapozungumzia mpera, nadhani kila mtu anaufahamu. Hapa ni mpera wowote. Kinachotakiwa hapa katika mpera ni mizizi. Nadhani watu wengi wanaojua mti wa mpera na matunda yamekuwa yakitumiwa sana kama kiburudisho, lakini hawajui kwamba mizizi ya mti huu ni tiba nzuri hasa kwa uzazi, kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hili la kutokushika mimba ama ujauzito. Basi unapotumia mizizi ya mpera, tatizo lako linaondoka na kubaki kawaida kabisa na kurejea katika hali yako ya kawaida na kuendelea kupata ujauzito na kuweza kupata watoto. Sasa ni jinsi gani ya kuweza kutumia mmea huu wa mpera ama mizizi hii ya mpera? Kitu cha kuzingatia kabisa, hakikisha umeweza kuchukua mizizi ya mpera, alafu weka lita 1 ya maji kisha chemsha. Ukiwa unachemsha, hakikisha umekwisha kuisafisha mizizi ile, haina tena udongo wote ule. Baada ya hapo ndipo uanze kuichemsha. Hakikisha imechemka vizuri, na baada ya kuchemka vizuri na kuhakikisha kwamba tayari imekwisha kuchemka vizuri, basi ipua jikoni, halafu iache iweze kupoa kwa kiasi. Kisha chuja. Baada ya kupoa kiasi, chuja. Baada ya kumaliza kuchuja, basi chukua nusu lita ya kwanza kunywa asubuhi na nusu lita ya pili kunywa jioni. Hususa unapokunywa jioni ni wakati wa kwenda kulala. Tumia kwa mwezi mara mbili, yani kila baada ya wiki mbili unatumia. Unatumia wiki ya kwanza ambapo ni siku moja asubuhi nusu lita na jioni nusu lita. Na baada ya wiki mbili kupita, yani hiyo wiki pita na wiki inayofuata katika mwezi itakuwa ni wiki yako ya tatu, ambapo utatumia tena mara mbili, yani asubuhi na jioni. Mwezi wa kwanza unakwisha. Mwezi wa pili utatumia hivyo hivyo hadi ufikishe miezi minne. Waliowahi kutumia njia hii wamefanikiwa na sasa wana watoto wengi. Hii ni tiba nzuri ambayo ni tiba ya asili kwa ajili ya kupata watoto kutokana na tatizo la kutokushika mimba ama mimba kuharibika. Na kwa uwezo wa Mungu utapata ujauzito na utapata watoto unaowahitaji. Aliyekuandalia makala hii ni Kasusi Mwanga. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.